Ya, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, au sio? Ya, moja ya mtandao mkubwa wa muziki duniani Spotify umetoa listi ya nyimbo zilizofanya vizuri duniani mwaka huu 2023 ikiwemo Afrika. Kwa Afrika wametoa top 5 ya nyimbo zilizofanya vizuri, huku msanii Harmonize akishika namba 5 na wimbo wake wa Single Again. Licha ya msanii Diamond Platnumz kutamba sana na wimbo wake wa Shoo kuwa ndo wimbo unaofanya vizuri kimataifa, lakini umeshindwa kuingia top 5 ya Spotify. Ya, katika ngoma hizo namba 1 alikuwa ameshikilia Davido na nyimbo yake inayoitwa Unavailable aliyokuwa amemshirikisha Musa Keys, na namba 2 akiwa ameshikilia M Nike akiwa amemshirikisha Maphorisa. Namba 3 akiwa ameshikilia Asake na nyimbo yake inayoitwa Basket. Pia namba 4 akiwa ameshikilia Omah Lay nyimbo yake ambayo inaitwa So So. Namba 5 akiwa amekamatia Harmonize na nyimbo yake inayoitwa Single Again. Ya, kwa hapa naweza nikasema kwa Tanzania itabidi tu tujivunie Harmonize, kwa maana sio kitu cha mchezo mchezo katika top 5 ya Spotify kukaa namba 5 kama unavyoona hapo, namba 1 ikiwa imeshikiliwa na Davido na namba 2 ikiwa imeshikiliwa na M Nike, Namba 3 ikiwa imeshikiliwa na Asake, namba 4 ikiwa imeshikiliwa na Omah Lay, namba 5 akiwa ameshikilia Jeshi. Kwa maana si kitu rahisi kama unavyoweza kuona hapo. Hao ni wasanii nguli na wasanii vichwa sana ambao wanatambulika kimataifa katika top 5 hiyo, na Harmonize ameweza kukaa hapo. Ya, mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Basi utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Ya.